Tukifananisha hii soka na ule mchezo wa raga ambapo Kabras walikuwa wanacheza na KCB. Nakumbuka yule Dan Sikuta wakati ambapo mashabiki walikuwa wanaleta rabsha. Dan Sikuta aliondoka mwenyewe uwanjani na akaenda akazungumza na mashabiki. Mashabiki wakatulia. AFC Leopards walikosa hiyo, manake walikuwa nasubiri labda Osims atazungumza nao. Unajua kwamba kocha akizungumza na mashabiki huenda mashabiki wakasikia, lakini mashabiki wakiona kocha kwamba amekwenda pale, bila shaka wao pia watasema kama kocha wetu ana support ile, bila shaka sisi pia tunapita nayo. Kwa hivyo nadhani kwamba ni ile culture ya kwamba ya kusema kwamba tutashindwa kwa upande wa soka, lakini kwa upande wa mikono hatuwezi tukashindwa. Nadhani ile culture ikiondolewa itakuwa ni vizuri sana, manake mashabiki wanadhani kwamba lazima wao ndio watashinda. Na unajua kile ambacho kinashangaza ni kwamba mashabiki wengi wanajua sana soka kuliko wachezaji wenyewe. Kwa hivyo nadhani ndio kile ambacho kinatuponza sana.
Kwa federation should up their game in terms of coaching and in terms of training our officials wa magame, because matchcom wa hizi magame unapata matchcom amekaa kwa mafans, so is that professional? I think matchcom anafaa at least akae mahali karibu kwa pitch, because kwa game ya Homeboyz, sincerely speaking, matchcom alikuwa amekaa pale karibu na kwa governor. So pia kwa hiyo pia unajua hiyo game kuna watu walikuja wakasema ati sasa unajua hii game ya Homeboyz na AFC Leopards, governor alikuwa timely sana. 4 minutes into the game ndio governor anaingia kwa uwanja. Enyewe hata kama wewe ni ref na unaona ndio huyu governor wako home, unaona? Alafu Matchcom ameenda pale anakaa kwa VIP. VIP Matchcom, si unafaa kuwa hapa kwa touchline.
Anapiga selfie.
So training ya FKF inafaa kuwa at least standardized na CAF waingilie kati. These guys should go for benchmarking. Wanafaa waende Tanzania, waangalie Tanzania Premier League jinsi ambavyo ina run, waangalie Kariakoo Derby vile inaendeshwa. Msikuwe tu mna coach ati juu sasa ume officiate one or two NSL games, ume initiate Div 1, sasa ndio unataka kukuja ku officiate kwa Premier League na rules zako, alafu na vile wewe unataka. Hawa jamaa wafanyiwe benchmarking nzuri, watu wafanyiwe training ya maana, FKF pia wakuwe strict na kukuwe na very hard punitive measures. Kwa hii game tukipata kwamba ni referee ndio ameweza kumanipulate match, what are the measures? Hadi saa hii hatujapata statement kutoka FKF regarding that match. What does that tell us? Because kitu kama hiyo, in fact kungetolewa statement just some hours or just some minutes after hiyo game na wenye walihusika waanze kuchukuliwa sheria. Mafans ndio kila mtu akona feelings zake towards the game, but sportsmanship inafaa kuwa ya maana sana. Mafans wanafaa kujua kwamba mimi as a fan there is a limit yenye nafaa kufika. Mimi siwezi compromise yenye ref ameamua, na pia as a official ama as a referee you should go as per what the game or the rules of the game are.
Ukiangalia kama game za EPL ama any developed league, kama ukiangalia La Liga or whatever, hizo league za Europe, stewards wako pale kwa ajili ya kucontain mashabiki wasiingie kwa kiwanja. That's why unaona kwa very for those few wenye wamefanikiwa kuingia kwa kiwanja wanaka handle swiftly na game zinaendelea. Na ukiangalia body language yao stewards, unapatanga wameface mashabiki, lakini side nyingine huku ndani game inaendelea. But what do you normally see ukienda, tuseme kama umeenda next kucover game, unapata hata askari wameketi wanaenjoy game kama wewe, unaona? So that means they failed to understand their role primarily of what took them there. We kama askari, your role is kama venye Shikana alikuwa amesema eti wakiwa Nairobi high charged match ni 200 nini, maaskari usalama. Hao askari usalama hata wakiwa 200 wanaangalia tu game kama mafans bana, unaona? They are not there to contain the crowds, unaona? They are not there to do their job. First of all, lazima waambiwe kwamba I think kuna ile game ilikuwa Kariobangi Sharks na Everton ambapo they did a very good job, kwa sababu ukiangalia most of the time ulikuwa unaangalia wanaangalia hii side ya mashabiki, wanajaribu kumonitor kuona kama kuna pahali ile hizo chaos zitaanzia, but hao wengine wanaenjoy tu game kama sisi. Alafu another thing speaks of the government's lack of goodwill kwa development ya sports in this country, kwa sababu if it reaches a point where mashabiki wanaingia kiwanja wanapiga refari ama wanasababisha game kusitishwa, inakuambia kwamba hizi infrastructure they are not up to standard. Ukiangalia Bundesliga kuna zile measurements ambazo zimewekwa.
Kuna neti zimewekwa pale, mashabiki hamwezi ingia kwa kiwanja directly ku access players ama any official ambaye ako pale kwa game. Lakini ukiangalia Moi Stadium, ukiangalia Nyayo, ukiangalia Kasa Annex zote hizo, Afraha City Stadium zote, any fan akitaka anaweza rusha jiwe ipiga hata goalkeeper huko pahali iko. So I think it's a lot of things ambazo ina speak down to how the game is poorly managed in the country.